Naam, ni wakati mwingine tuko hapa kwenye kijiwe cha kahawa Karume na wadau wa soka wakiwa tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunazungumza kile ambacho tunakiweka mezani. Hapa mada kubwa kabisa ni mkuu wa idara ya habari Simba Sports Club na mawasiliano Ahmed Ally anazungumza, anasema ligi yetu ni dhaifu kwa msimu huu. Ukiangalia wanaotaka kushuka daraja hawana kabisa dalili za kugombania ubingwa, lakini dalili zao wote wanagombania kushuka daraja. Niko na wadau wa soka hapa, pembeni yangu ninaye shabiki maarufu kabisa ambaye yeye mimi nasema kwamba ni mdau wa Mo Dewji. Mambo vipi brother?
Shwari, vipi?
Uko poa kabisa?
Ufiti kabisa.
Mimi swali langu, Mo Dewji alisha kutafuta?
Mo Dewji bado hajawahi kutafuta, lakini utaendelea kupatana naye kwa sababu voice bado ina speed, na sasa hivi tupo katika mambo mengine, tupo kwa sababu ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania, ipo siku tutakutana, tukikutana kituo kitanyanyuka.
Sawa, na umemsikia afisa habari wenu wa Simba Sports Ahmed Ally anasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Jitambulishe majina yako na useme una kipi cha kumwambia Ahmed.
Kwa jina anaitwa Hassan Udi Marijani, kwamba mimi kutokana na alichokizungumza mhamasishaji, msema afisa habari wetu, yeye ameongea kama Ahmed Ally, akuongea kama ametumwa na klabu ya Simba. Yale ni mawazo yake yeye. Isipokuwa Watanzania tumepokea hivi vitu vibaya. Tumepokea kama kimeongelewa na mtu wa Simba. Hata tukiweka imada sehemu yoyote katika Tanzania tunapata klasi mbili. Tunapata klasi ya Simba, tunapata klasi ya Yanga. Tunatakiwa wewe kama Mtanzania, wewe ligi ushaangalia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 22. Wewe je, unaionaje ligi ya 21 22? Iko dhaifu au iko bora? Na kama iko dhaifu, udhaifu wake unapatikana wapi? Na kama iko bora, ubora wake uko wapi? Kwa sababu hili neno dhaifu, mwandishi, ni neno pana sana. Ukienda kulifungua unaweza ukafika hapa Marekani. Unaweza ukawa mtu una utajiri, una kila kitu, lakini una udhaifu wako katika nini? Behavior zako ulizokuwa nazo. Sasa ligi yetu ya Tanzania, je, ni bora au ni dhaifu? Ligi yetu ya Tanzania, mimi nisimamia ligi, bado ni dhaifu. Kwa nini ninazungumza dhaifu? Kwanza udhaifu wake tunauona kwamba tukitoa watu hapa kwenda kufanya competition nje, inatuonyesha kwamba sisi tunaposhindana na watu dhaifu, matokeo tunayoyapata. Mfano mzuri tumeona KMC ilienda, mafanikio yake wote waliona alichopata. Yanga ilienda, mafanikio yake yote iliona ilivyopata. Namungo ilienda, mafanikio yake yote iliona ilivyopata. Biashara ilienda, Simba ilienda. Haiwezekani uwe na timu na ligi bora upeleke timu nne alafu timu moja tu ndio iwe inakupa nini? 70% mpaka 60. Huu ni mtihani. Udhaifu unakuja wapi? Huu udhaifu umedefine katika sehemu nyingi. Kuna masuala ya mlungula kwa lugha ya kuficha, au kuna masuala ya rushwa. Hii rushwa inaweza ikawa inaonekana au isiweze ikawa inaonekana. Mwenyekiti, mimi nyumbani kwangu ni hapa Karume Coffee Center. Hauwezi wewe uje hapo kaniambia bwana mzee wa B twende nikakuoji Magomeni. Hapo ni lazima nitakuwa mimi uwanja wangu wa kudekea ni huu hapa. Leo kuna mechi zinachezwa, mtu anatuambia kwamba nimeamua kucheza kwa sababu mna watu wengi, mechi naiondoa hapa tukacheze uwanja fulani. What is it? Hivi Leeds anaweza akaiondoa mechi katika uwanja wake akaipeleka Manchester United? Hichi ni kitu hakuna. Sasa ndani ya udhaifu tunazungumzia ni vitu kama hivyo. Tatu, tunaona competition. Ili mwanao umuone kama ni bora, anaweza ikawa katika mitihani ya ndani ya shule au mitihani ya moko anaiba pepa, anaweka, lakini ikija NECTA, mwanao katika mtihani ya shule anakuwa wa kwanza, moko ikija anakuwa wa pili. NECTA inakuja kipimo cha watu wote cha Tanzania nzima, anakwenda kuscore division 4. Wewe utasema mwanangu kwa sababu alikuwa anapata 100 kule, mwanangu yuko vizuri. Ndilo tulokuwa nalo hapa Tanzania. Unapata pointi nyingi kwa sababu watu wanaoshindana nao. Angalia gap. Msemaji yule ameongea yani ki-interior. Kwa hiyo mpaka ukae sana umfikirie. Geuza ile chati, iweke hivi. Haiwezekani timu bora muwe mnagombania kushuka daraja watu 14 tokea dunia ianzishwe hamna. Hata ligi ya China haipo hivyo. Yaani huko China ndiko kuna ligi mbovu, lakini unakuta watu wanne watano wanakimbizana kwenye kuitafuta namba moja. Utakuta watu sita watu nne wanakimbizana kwenye kushuka daraja. Hapa inabaki nini? Inabaki step. Kwa mfano mheshimiwa mwandishi, ligi ya msimu iliyoisha mpaka mechi ya mwisho hajulikani nani atashuka. Kama tuliangalia ile, mpaka mechi ya mwisho hajulikani nani atashuka. Na tukiangalia katika competition huku juu tuliona kwamba Simba amempita Yanga mpaka anachukua ubingwa anahisi kwa point 8 au 5 tu. Lakini chini ya Yanga waangalia wale wanaomfuata. Yanga chini yake alikuwa kuna watu wamepita point 6 mpaka point 4. Lakini leo angalia.
Nini kifanyike? Nini kifanyike?
Sasa nini kifanyike sasa hivi kwamba solution Ahmed ametoa kwamba kwanza TFF tunashukuru wameshafanya yao. Wameleta wawekezaji wa ligi, Wachezaji wanalipiwa bima sasa hivi. Sasa kifanyike, hizi timu nazo zitoke zitafute maneja wa masoko, watafute wawekezaji. Sio mwekezaji aende Simba, Yanga na Azam tu. Je, unaenda Simba, Yanga na Azam, huyu Ruvu Shooting atasaidiwa na nani? Kwa sababu ubingwa wa Yanga ni lazima unategemea pointi tatu za nani? Za Ruvu Shooting. Lazima Ruvu Shooting awe na competition ili wewe uende kule. Kwa hiyo watu wa vilabu watafute watu wa masoko, watafute wawekezaji na wachezaji nao walindwe. Yaani wachezaji walipwe kwa wakati wao, na wachezaji wajitambue kwamba mimi mkataba wangu ni kucheza mpira. Mimi mkataba wangu sio bonus. Utamkuta mchezaji analipwa vizuri, lakini kujitolea jasho lake hataki mpaka ikiwe bonus. Ukimfunga Simba utapewa milioni 200, ukimfunga Yanga utapewa milioni 400, ndio unamkuta mchezaji anajitolea kapi. Hii nayo izungumziwe kwa sababu mpira wa biashara sasa hivi duniani kila mmoja analinga kwenye kazi yake. Utakapo delay kwenye kazi yako, atakuja mtu atafanya vizuri kwenye kazi yako, utaondoka. Tunaona leo wazaji wanapopotea. Tulikuwa tunaye mchezaji wetu mzuri tu Ajibu, sasa hivi yuko wapi? Simba walisema wanamuua. Watu wakasema kama Simba anamuua nenda upande wa pili. Wewe Ajibu kapotea wapi sasa hivi? Lakini tunaona kina Sako. Hebu angalia alikotoka kule Sako. Katoka kule kuna timu ngapi kule kwao? Lakini kaja hapa, ukimweka kwenye grade Sako kwa kule Morocco, kwa kule kwao aliko na wachezaji wa kwetu hapa, yani ni katika ligi kule ametoka katika ligi kubwa, lakini huku katika ligi kwa wafanani, lakini leo Sako anakuja kushindana hapa na watu ambao kina Chama. Yani kiwango chake ukimwangalia unamwona huyu kuna kaja kufanya kazi. Lakini wachezaji wetu wa ndani wanatuangusha. Kwa mfano mimi namsikitikia sana Muilu. Muilu ametuangusha kwa sababu gani? Wakati yuko Kagera Muilu alionyesha kiwango kikubwa sana. Amefunga goli 10. Leo anakuja Simba anapewa nafasi haonyeshi chochote. Au tunakuja kulaumu kocha. Au tukaenda kumwangalia Ambundo. Alivyokuwa winga wa Dodoma watu wote tulijua kwamba Tanzania tunazalisha mawinga sasa hivi. Ambundo anakuja Yanga mechi zaidi ya 7 mpaka 10 anafunga goli moja tu.
Mimi nikushukuru sana, najua unayo mengi na unakaa una gazabu. Karibu brother. Mjadala ni mkubwa sana na hapa tunataka tuzungumze na mdau wa Simba Sports mwenye chama lake. Umemsikia mkuu wa habari na mawasiliano Simba Sports kwenu huko Ahmed Ally akizungumza kwamba ligi ni dhaifu. Wewe utuambie majina yako na useme una kipi hapo.
Mimi naitwa Fikiri Saleh au Wakili Msomi alimaarufu hapa Karume.
Bernard Morrison ya?
BM 33, ila sasa hivi 31 tu.
Okay, sawa. Sawa. Sawa.
Sababu ile BM ambayo 33 ilikuwa haina mafanikio imeachwa.
Ile tatu ya mwisho umeitoa, umebaki moja.
Tatu moja tu.
Sawa.
Huwa tunaendaga na vitu vyenye mashiko. Tukiona kitu hakina faida tunakipunguza.
Penye maana. Sawa. Vipi hapa ligi dhaifu?
Unajua tunashindwa kutofautisha.
Hebu tofautishie.
Ligi inaweza ikawa ni bora lakini ina udhaifu ndani yake.
Okay, sawa.
Kwa neno ubora haliondoi udhaifu wako.
Sawa.
Umeelewa? Ligi ni bora, inaweza ikawa ubora wake upo kwenye kupendwa. Ligi yetu ni pendwa, inapendwa katika ukanda wetu. Sawa? Wachezaji wanakimbilia hapa. Haiondoi kwamba kuwa na udhaifu wetu, kwamba tuna udhaifu wa viwanja vibovu. Ushanielewa? Tuna udhaifu wa quality player hawezi kuja hapa. Si ndio? Maana yake nikizungumzia hivyo, hebu tuchukue tu takwimu ndogo ya msimu uliopita kwamba aliyokuwa anaongoza kwa assist alifikisha ligi inaisha assist 17.
Chama.
Nafikiri kitu kama hicho Chama.
Sawa.
Saizi anayeongoza kwa assist ana 4. Wewe unajifunza nini? Lakini angalia,
Maana ugumu umezidi.
sio ugumu.
Ugumu umezidi.
Sio ugumu umezidi.
Ugumu umezidi. Ilibidi kama kutoka 17 ingeongezeka, ingekuwa dhaifu. Ugumu umezidi. Nielekeze mtu wangu.
Nitakuelekeza.
Nielekeze labda mimi sijui.
Sihitaji kufanya fujo wala miemko kwa sababu hili jambo ni dogo sana kwangu mimi kama wakili msomi.
Tunachukua shule,
Hii ni shule. Kwa maana kwamba aliporudi Chama tu kuna ufalme wa watu ambao walikuwa wanaimbwa wameondoka.
Wakili msomi kweli.
Chama hakuwepo mwenye quality player wake ambao alikuwa ameuonyesha.
Sawa.
Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo hata hapa Karume unavyoona, inawezekana mimi nikawa naonekana anajua kuongea, kumbe vile nipo kwenye kundi ambalo watu hawajui kuongea.
Akaja mtu anayejua,
Akaja mtu anayejua akanizidi mimi.
wewe ukaonekana haupo.
Si unaona hapa watu wamemuongelea Muilu, wamemuongelea Dube, wamemuongelea nani, si unaelewa?
Sako
Sako, si ndio? Lakini akirudi Miquissone, hawa wote wanaweza wakazimwa. Sasa inawezekana kabisa kwa aina ya wachezaji ambao tunao, si ndio?
waliokuwepo sasa hivi ndio.
Hawana ubora ule unaotakika wa kuscore magoli, ndio maana saizi goli 12 ng'ombe watano. Sijui unajifunza nini? Lakini Medi anamaliza msimu goli 20 na wakati ule yupo kwenye piki yake. Sijui unanielewa hapo? Sasa huu ni utofauti mkubwa sana, na ili ujue hili unatakiwa kidogo uwe timamu.
Nakuelewa. Sawa.
Ili ujue hizi hesabu unatakiwa uwe sawa sawa.
Sawa.
Kwa sababu hebu jiulize wewe saizi kuna ligi zote duniani. Kuna mtu watatu anayegombania asishuke daraja?
Hakuna.
Sasa hiyo ndio ligi dhaifu, yani ligi dhaifu mpaka mtu wa tatu anagombania kushuka daraja. Mtu wa tatu itakiwa mpaka mtu wa tano anagombania kucheza shirikisho barani Afrika. Mtu wa tano mpaka mtu wa saba anagombania kubaki kwenye 10 bora. Mtu wa saba mpaka mtu wa 12 anagombania kushuka daraja. Ushanielewa? Hapo kunakuwa na mtengano kidogo. Lakini ligoma la hivi ng'ombe wametangulizana halina mtengano hili. Wote ni sawa.
Lakini kuna sehemu nilisoma wanasema kwamba hii ndani ya misimu mitatu Simba alikosa ushindani wa kweli, ambaye alikuwa anashindana naye Yanga Afrika naye alikuwa yuko hoi bin Taaba, lakini msimu huu Yanga amemchallenge Simba, ndio maana unaona ugumu huu. Una hapo cha kusema chochote?
Oh, hili pia linahitaji elimu.
Sawa.
Elimu yake ni ndogo. Kwa maana kwamba misimu iliyopita kulikuwa na utofauti, kwa sababu mwaka huu lazima bingwa apatikane na bingwa awe Yanga. Ndio utofauti.
Wameweka ulazima.
Ulazima umekujaje?
Lazima wa Yanga.
Wakati wanaenda kwenye maandalizi ya ligi, moja ya sheria ambazo kanuni zilizowekwa, kusiwepo na vipolo, tusubiriane. Wewe ushawahi kuona ligi ya kusubiriana? Yaani maana yake Yanga anacheza leo, anakaa mwezi, majeruhi anarudi. Maana yake wale wachezaji wengine waosajiliwa wakiwekwa pale wanapasuka. Sawa? Kwa hiyo majeruhi aliumia anarudi, alopoteza nguvu anarudi. Sasa chukua takwimu ndogo hii.
Sawa.
Yanga katoka kucheza na Azam mechi tafu.
Sawa.
Kaenda kucheza na Geita Gold, kilichotokea ulikiona.
Sawa.
Si ndio ndani ya dakika 90. Yanga katoka kucheza na Simba mechi tafu. Kaenda kucheza Kigoma, kilichotokea umekiona. Si ndio? Sasa mchukue huyu Yanga ambaye bingwa mtarajiwa ili aende akatuwakilishe vizuri kimataifa.
Ndio.
Si mnasema ligi ni bora?
Ndio.
Mchukue akacheze na Orlando, arudiane na Orlando, aje acheze na Simba, alafu apate matokeo aliyopata Simba. Sijui umeelewa? Simba amejikatia kipande chake, japokuwa anamuona bado sio bora. Simba ana ubora ule ule. Ila tu kuna vitu ambavyo kuna mtu ameandaliwa vifanyike kwa msimu huu.
Ndio.
Umenielewa? Hebu jiulize haya majeruhi ambayo Simba alikuwa anayapata. Geuza upande wa pili.
Bingwa ameandaliwa.
Ubingwa umeandaliwa vizuri vizuri tu, hauna mjadala.
Umeandaliwa.
Kwa hii sio siri. Igeuze tu hii ratiba ya Simba mpe Yanga. Alafu ile ratiba ya Yanga mpe Simba.
Mpe Simba.
Je, Simba angempita Yanga pointi ngapi?
After
Umeelewa? Sasa mchukue huyu Kibwana akacheze mechi na Orlando, arudiane na Orlando, aje akutane na Mnyama, akutane na Sako, akutane na Bernard. Si ndio Shomari alivyocheza hivyo?
Ndio.
Mchukue huyu Juma Shabani akakutane na Piramidi, sawa, alafu akakutane na ASEC Mimosas, alafu aje akutane na Namungo. Ili upate ligi bora unatakiwa uviangalie vitu. Je, Yanga anaweza kustruggle kama anakutana na Azam ambaye Azam anagombea kushuka daraja, alafu akitoka hapo kwenye anakuja kukutana na Geita aliyepanda ligi kuu, alafu anaambulia penalty ya Magumashi, alafu anaenda kwenye matuta ili apite kwenda nusu finali. Hapa kuna elimu kubwa sana ya Ahmed Ally, lakini watu hawaioni.
Watu wamechukulia ushabiki.
Ushabiki mwingi.
Sawa.
Hii ligi imepunguza idadi ya ufanisi wa wachezaji bora. Umeelewa? Ya msimu huu. Ligi ya msimu huu haina wachezaji bora. Ndio maana nakutolea mfano mzuri.
Sawa.
Inonga kumkaba Mayele sio story.
Sawa.
Kwa sababu Mayele tulikutana dakika 180 hajafunga hata goli la offside Simba.
Sawa.
Mayele akiwa Vita Club kwa wale wageni. Ndio maana Simba hawezi kuanza kumsajili Mayele. Kwa ilipofikia Simba kumsajili Mayele ni kufeli, kwa sababu hawezi kuwapeleka popote. Mayele ameifelisha Vita Club.
Vita Club.
Hawajaenda. Simba amempiga nje ndani Vita, Mayele akiwemo ndani ya dakika 180. Wewe leo unaenda kumsajili Mayele atakupa nini? Umeelewa eh? Sasa ukija utasema ngao ya jamii, utasema hivi ni vitu vidokezo. Ukizungumzia ngao ya jamii, Simba anayo nne. Nne mfululizo anachukua, ana kabati la vyombo, ana kabati la nguo, ana dressing table ya mama, ana kabati, ana meza ya chakula, ana meza ya jiko. Alafu unachukua bao tena lingine uwanjani unalipeleka ndani.
Hapo umeleta comedy.
Kwa hiyo mwandishi Ahmed Ally ametuficha tu kwa kusema ligi dhaifu, ameheshimu.
Malizia tuondoke zetu.
Hii ligi ni mbovu, mzima ni Simba.
Sawa.
Sawa eh? Hii ligi yote ni mbovu, mzima ni Simba. Ukitaka kujua hii ligi ni mbovu, saizi kuna kizengwe, si tunaojua kinatengenezwa tengenezwa cha babla.
Sawa. Sawa.
Siwezi ukisema wazi.
Hiyo achana nayo, hiyo achana nayo.
Kizengwe hichi. Hii ligi ukitaka kujua ni mbovu, GSM mpaka kesho anadaiwa milioni 3 3.
Achana nayo.
Sasa wewe jiulize, hii ligi ni bora. Ubora wake uko wapi? Hii ligi ni mbovu, inaingiwa mikataba mibovu, sawa? Wa viongozi wengine ni wabovu. Na kuna kitu kimoja tu ambacho namaliza nacho.
Maliza nacho tufunge.
Hiki ni cha mwisho kabisa.
Maliza nacho.
Tanzania iko hivi. Mwandishi, Tanzania.
Iko hivi.
Mbwana Samatta hawamtaki, wanamtaka Ndemla. Ili Ndemla awe juu amzidi Mbwana Samatta.
Hii ndio Tanzania.
Yaani kushushana.
Kiongozi
Ukifanikiwa unatakiwa ushuke.
anayesema ukweli moja kwa moja, anayefanya mambo ya maana hawamtaki.
Atakiwa.
Wanamtaka kiongozi yule anayefubaza mambo na watu wapige. Sasa Simba anapigwa vita kwa sababu ashuke apande Yanga. Huku ni kuhudumaza mpira wa Tanzania na hatuwezi kutoboa.
Bwana yeye. Malizia unatoa nani? BM?
BM, mimi naitwa Fikiri, napatikana hapa au wakili msomi, sawa, alimaarufu ni wakili msomi.
Anza mwanzo jina lako kamili.
Mambo madogo madogo kama haya huwa hayasumbui. Mimi rafiki yake na BM Bernard Morrison popote alipo.
Mnayatoa. Yaani 33 hiyo umeitoa, umeacha tatu.
BM3. BM3. Wakili msomi. Yule jamaa amewagaragaza kuanzia TFF mpaka kasi.
Mpaka uwanjani.
Umeelewa? Sasa hii kuna utofauti mkubwa kati ya Simba na Yanga. Asante kwa sababu haina haja.
Bwana, mimi hapa Karume ni nyumbani na umesikia hapo mashabiki wakijinasibu na timu zao, lakini kubwa ni mada ambayo aliitoa mkuu wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally, kijana mtanashati akizungumza hayo, lakini wakili msomi akuja kudadavua zaidi akisema kwamba ligi hii ni mbovu, wanatotoshana, kuna mtu anatotoshwa ili mwingine apande, bingwa anaandaliwa ili mwingine awe bingwa. Mimi niseme nitarejea tena hapa wakati mwingine.
12.
Wanakusema Zengwe.
Maisha hiyo.
Namaliza hivyo kutoka hapa katika hapana. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera ni Adam. Tunataka watu wengine. Nawashukuru sana, asante.